Advantage kubwa hizi magari za umeme ni kwanza, sisi tuna retrofit. Retrofit na maana hizo gari za diesel za zamani sasa tunazibadilisha kwenye mfumo ya diesel kubadilisha kwenye mfumo ya umeme. National parks nyingi sana huku mbugani pia kuna maloji nyingi sana tayari wana mambo za solar. Hizi magari zinaweza zikachajiwa pale. Advantage kubwa ya hizi magari ni kwanza hazina kelele, ya pili ni rafiki sana kwa mazingira, na ya tatu inaweka Tanzania kwenye global map ya dunia nzima. Hizi magari za umeme at least inaonesha kwamba Tanzania inafikiria hizi mambo, na kwa sababu ni local product inayotengenezwa hapa hapa nchini kwetu, ni pride kubwa sana, na tuko proud kwamba ni product ya Tanzania imetengenezwa na Watanzania. Tumeungana na kampuni ya Gadgetonicse, tumeungana na kampuni ya Hanspaul. Hizi magari za utalii ni option moja, impact yake ni kubwa sana kwenye nchi. Tunategemea kwenda kwenye mambo za public service vehicles kama mabasi, kienda kwenye magari za serikali mfano zile zinabaki kwenye mkoa hiyo hiyo. Tunataka kwenda kwenye mambo za pikipiki na etc. Mwanzo ni ngumu, lakini lazima uamue kuanza. Kwa sisi tukaamua, kwa sababu tayari tuna Hanspaul is already kwenye mambo za magari za utalii, tukasema kwa nini tusianze kwenye utalii kwanza, alafu polepole tutaendelea kwenye mambo mengine.
Nyuma yangu hapa kuna gari la Nissan Leaf from Nissan, ila we do modifications kwa magari ambayo yanatumia diesel au petroli, tunaya convert kwenda kwenye mfumo huu wa electronic cars ambayo yanatumia batteries. Kwa hiyo kwa haya magari yanatumia umeme, na hili gari ni linatumia betri na injini yake ni ya mota. Gari hili lina kilowatt battery capacity ya 24 na lina uwezo wa kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 200 mpaka betri yake kuisha. Kwa matumizi ya mjini yanasaidia sana kwa sababu hayatoi moshi. Kwa hiyo ule uharibifu wa mazingira kwa kutumia carbon dioxide ambayo magari mengine yanatumia diesel, petroli yanafanya uharibifu, ni haya magari yanapunguza kwa asilimia kubwa sana uharibifu wa mazingira kwa kuwa hayana pollution ya carbon dioxide au carbon monoxide. Mfumo wa kuchaji unatumia either DC au AC, ila kwa matumizi ya nyumbani pia ni reliability kwa kuwa charger zetu tunazo provide, una uwezo wa kuconnect kwa umeme wa nyumbani ukachaji tu gari, au kwa umeme wa sola kama hivi ukachaji gari. Mtu akiwa na gari lake, tuna uwezo wa kubadilisha mfumo kutoka wa injini ya kawaida, injini za diesel au petrol, tukazifanya kwenye mfumo wa zero emission, kwenye mfumo wa betri na mota. Kwa matumizi ya mjini tu hapa, mfumo huu ni very reliable na ni mzuri na unapunguza kosti za matumizi ya pesa kwenye mafuta, kwa sababu kwa siku kuna chaji mara moja, unaweza kufanya mizunguko yako mpaka utakapofika jioni na ukarudi na bado gari likawa halijaisha chaji, ukalichaji usiku unavyoweza. Kwa siku gari hili lina uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 200. Kwa gari hili la Nissan Leaf ambalo liko nyuma yangu hapa, capacity yake ya betri yani ni sawasawa na uniti za umeme 24. Kwenye matumizi ya kuchaji inamaanisha utachaji kwa uniti za umeme wa kawaida uniti 24.
Tuko na hili gari letu hapa la umeme ambayo ni full electric na inaweza kuchajiwa na sola. Ni kitu ambayo kinasaidia tabia nchi na pia mazingira, kinasaidia kuendesha wageni kwa kimya, haileti uharibifu na haishtui wanyama tukiwa tunafanya hizo game drives. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, hatutumii mafuta na inapunguza gharama ya matumizi na uendeshaji wa shughuli zetu kabisa. Kwa kweli ningeshauri watu ambao haswa haswa wana shughuli zao ndani ya hifadhi za mbuga wajaribu kutumia hizi gari kwa sababu hazileti usumbufu kwa wanyama.